Hata mimi nimevutiwa Mzee Mpili, kama ilikuwa Mzee Mpili kwa Ikwiriri inahitajika yafike mapikipiki haya, na mimi nashukuru sana. Nitawaeleza vijana wangu nitapokwenda Ikwiriri, kama hawajayapata watayapata kwangu, lakini na imani leo yanaweza yakarushwa live wakiyapata. Najua Ikwiriri kuna matajiri wengi, alafu tunakwenda katika mwaka wa mavuno ya ufuta. Mungu akipenda naweza kufanya biashara nzuri kuinyanyua klabu yetu. Alafu wameweka kama chachu ya kila pikipiki shilingi 40,000. Yani hiyo faida ya tawi. Yani nashukuru sana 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 kabisa.
Pengine nimeona hapa umeweza kupanda na kuijaribu pikipiki ya Hero. Umeionaje wewe peke yako binafsi, na unatamani labda kumchukulia mjukuu au binti au kijana wako, maana una watoto wengi?
Nzuri. Imetulia, pikipiki imetulia. Watachukua. Sio lazima mimi. Wenyewe wana uwezo wa kuchukua. Sio mimi Mzee Mpili niwachukulie.
Wao ndo wakuchukulie wewe.
Mimi sina haja pikipiki. Mimi sina haja pikipiki. Nilikuwa na gari nimeuzulia mbali gari.
Gari gani?
Fanya vizuri. Nilikuwa na Corolla ni white na nimeuzulia mbali.
Na ulikuwa unaendesha mwenyewe.
Niendeshe mwenyewe. Nilikuwa katika dabi moja nimepata gari mzito tu kule Tabata na nimeuzulia mbali gari. Nimefanya majambo mengine. Kwa lilivyo watu hilo hawezi kuamini.
Sasa mzee wangu umeuza gari, sasa hivi hutaki tena magari au nini?
Sitaki gari, nataka kuweka vitu vingine vya kuwa na imara. Kama gari inaweza kuharibika, inataka spare, gari inataka matengenezo ndio iwe gari. Sasa unanunua, unachukua gari, baadaye unaipandisha juu ya vinu, haifanyi kazi. Sasa haina faida yote. Bora nimeuza gari, nimeongeza pesa, najenga banda na kusaidia nyumba.
Ndio.
Nyumba sio kama gari.
Sasa hivi una nyumba ngapi jumla?
Siwezi kukutangazia na nyumba ngapi. Hiyo hatari, bomu hilo. We, hilo bomu
Hautaki kuweka mali zako wazi kwamba watu watakuja kukukaba?
hilo bomu sio kukabwa. Hilo matokeo yake bomu. Unaweza kugombana mpaka ndani ya nyumba. Wewe unajua gari niliyokuwa nayo hata wife wangu hakuwahi kuijua. Huku Dar es Salaam nimekuwa nayo na nimesukuma huku huku. Hiyo siri yangu.
Bibi yetu alikuwa hajui.
Hajui mpaka leo, hajui. Anajua banda tu. Kama mimi na banda, lakini hawezi kujua kama nilikuwa na gari. Ilikuwa Corolla white. Corolla mzuri kabisa, new model.
Ndio. Sasa kwa nini uliamua kumficha wife wakati ndo wife wa maisha?
Wife wenyewe wengine wanakuwa na matatizo. Kwani gari nimeuza hivi na hivi. Hajui lengo langu nini. Mimi bado niko hai. Mungu akijalia naweza kutafuta kigari kidogo cha kutembelea.
Ndio.
Basi kinatosha.
Ulihusika na ushindi wa goli 4 wa juzi?
Mimi nitakosaje? Si nilitangaza pale Taifa kama unapiga goli 3 kwenda mbele. Muulize Jecha. Nilimwambia wakati katika kliniki ya kusajili kadi.
Ndio.
Nikamwambia Jecha, shusha pressure. Hawa wanakufa 3 kwenda mbele bila wasiwasi.
Wewe uliona wapi mzee wangu kwamba huyu Mwarabu, maana Mwarabu ni kwa mara ya kwanza amekufa chuma 4?
Najua mimi kutokana na misingi yangu ya watu, nisema na watu wangu wa football wanafanya kazi. Kwa lilivyo hilo siwezi kulitoa zaidi. Nilimwambia Jecha, yuko ndani Jecha mkilabu.
Yeah.
Nikamwambia Jecha, ondoa shaka, hawa wanakufa goli 3 kwenda juu ya mahesabu, na imetokea hayo hayo. Kama ilikuwepo utulivu mwingi, watu wangesema wale tunafanya madudu mengine, wangekula hata 7, maana tumekosa magoli mengi mno. 6.
Kesho chama lako linacheza kesho.
Linacheza, halina shida. Tutaonana nao huko kwa Waarabu. Waarabu wenyewe si hao ile hali. Tutaonana nao na mziki wanao.
Haujawahi kumfunga.
Sijamfunga yeye, mimi hajanifunga sasa. Hajanifunga sasa. Ile hali nimetoka naye Suluhu hapo.
Watu wanasema mzee Mpili anaogopa kusafiri nje ya nchi kwa sababu ya baridi.
Sio baridi. Mimi naenda Mbeya, naenda Chunya, naenda Malawi. Hii sehemu ya kanda ya huku ina baridi mno kuliko huko Arabuni. Kuna baridi kali kali mno kuliko Arabuni. Na mimi nishafika, na mwezi wa 6 nataka kufika huko huko mpaka mwezi wa 7 kwenda kusajili wanachama.
Ndio.
Nimefika mpaka wa Zambia. Mimi Mzee Mpili nimefika. Nilikwenda Mbeya, nikaenda Chunya, nikaenda mpaka Sumbawanga. Sumbawanga kuna jamaa yetu mmoja mwenyekiti wa tawi la Sumbawanga akatuchukua tukaenda mpaka mpakani Zambia. Kwa lilivyo hilo swala kwangu mimi la kawaida baridi.
Lakini mzee wangu, watu wanahoji kwamba baada ya timu kurejea kutoka Algeria mashindano ya msimu uliopita ya kombe la shirikisho, wewe hujaenda na mama rais wetu Mama Samia Suluhu alialika waalikwa pekee waliotoka kule. Wewe umeendaje? Wewe ni nani?
Mimi nimeenda kama ni mwanachama wa Young Africa, alafu hapo hapo si mtu mgeni ndani ya Ikulu. Nishafika sana Ikulu. Nishafika sana Ikulu.
Sana.
Sana. Naonana na Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba Naingia ofisini kwake. Tena sio nilikuwa nakwenda peke yangu, nilikuwa nakwenda na kijana wangu.
Ndio.
Nafutana wawili, naenda, yanabakia pale reception, accountant, mimi naingia ndani kwa pale pale Ikulu yenyewe, makao makuu Ikulu Dar es Salaam.
Walikupokea wapi? Ndio, ndio.
Nafika ndani ya Ikulu.
Ndio.
Mimi si mtu mgeni ndani ya Ikulu, naeleweka kwa sababu kueleweka kwangu nimeanzia kuwa Ikulili ndani ya huyu DC na mkurugenzi.
Ndio, ndio.
Mimi nilikuwa nipo upande wa TAKUKURU, wakanipandisha juu ya Mwenge. Pale nilipo nikaonekana vituo vyote, hata polisi wananijua kama mimi niko upande wa TAKUKURU. Kwa nilipo pale Ikulu nilikuwa nakwenda wakati wote, anything anytime naenda.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa serikali.
Naeleweka hivyo, si mtu mgeni katika serikali yetu, si mtu mgeni kwa sababu mimi TAKUKURU nina cheo changu TAKUKURU. Nikirudi huko Dar es Salaam lazima niripoti makao makuu Ikulili pale TAKUKURU kwa mabosi wangu.
Cheo gani?
Ndio maana nasemaga sitaki kupigwa picha kwa sababu wengine wananipiga picha vibaya. Sasa mimi nikipiga picha vibaya mnaniharibia fisi yangu katika serikali.
Pengine kutambulika kwako kwa rais siku ile kulitaja jina lako, wewe ulijisikiaje?
Mimi nijisikia ni jambo zuri, ni jambo jema, ni jambo la kawaida kwa sababu pale Ikulu yenyewe mimi sikuvuliwa mikanda. Mimi kwa sababu ukiingia Ikulu inabidi uvue saa ndani ya mifuko, uvue simu uweke mle katika kasha.
Viatu, mifuko nini?
Mimi nimeambiwa mzee Mpili, wewe ingia tupita. Kwa lilivyo najulikana.
Kwa hiyo yani wewe ni tofauti na kila mtu.
Mimi pale tuko foleni. Mimi nimeondolewa ndani ya foleni. Yuko mama mmoja kakaa na askari, mzee Mpili, wewe toka ingia tu. Mimi nikatoka nikaingia Ikulu bila kuvua mkanda, bila kutoa simu ndani ya mfuko. Mimi nikaingia Ikulu.
Sio shida zako.
Kwa sababu mimi sinaeleweka, niko upande wa kwao, kwa lilivyo sina noma.
Ndio. System.
Mimi ni mtu wa system kubwa.
Sasa mzee wangu wewe mtu wa nani?
Mimi mtu wa system mzito.
Uko kwenye system.
System mzito, sio ya kawaida. Ndio maana pale Ikulu mimi sikuvua mkanda. Nikaingia ndani ya Ikulu, sikutolewa simu, simu unaambiwa unaacha katika kasha hapa. Saa unavua unaweka katika kasha.
Ndio.
Mimi nimeambiwa tu mzee Mpili njoo, wewe ingia tu, usiwe hauna haja kukaa foleni. Mimi nikaingia.
Sasa mzee wangu wewe, pengine katika system yako hiyo, wewe ushawahi kufanya kazi gani hasa inayohusiana na kiserikali?
Inani?
Ushawahi kushika hata pisto nini?
Hiyo siri yangu, hiyo siwezi.
Hiyo siri yako.
Hiyo siri yangu.
La mwisho Pacome Day bwana, haukuweka bleach.
Hiyo bleach mimi siwezi kuweka kwa sababu mimi mzee wa comment nafanyia kazi Yanga Afrika, vitu comment vitu vizito.
Mzee wa comment.
Kwa lilivyo hii pichi wanaweka vijana wadogo wadogo, sio mimi.
Inaitwaje hii?
Si mimi naita sijui pichi, sijui pichi.
Asante sana mzee wangu.
Haya bwana, asante sana.
Yes, huyo ni mzee Mpili kutoka hapa makao makuu ya Jangwani baada ya semina ya mwisho kabisa inayohusiana na uwekezaji mpya kabisa unaochukua jumla ya mwaka mmoja na nusu kati ya Hero na Young Africans. Ni takriban milioni 300 ambazo wameamua kuziweka hapa kwa ajili ya Young Africans. Ewe mwananchi, njoo jongea hapa maeneo ya Jangwani ili uweze kuchukua usafiri wako aina ya Hero. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.